Mtazamaji, nahisi kwamba ni wakati mzuri sasa Kenya inahitaji kiongozi mpya, kwa sababu jinsi ambavyo mambo yanaendelea hapa nchini dhidi ya Bwana Ruto, angekuwa anaangalia angejiuzulu ama aweze kuacha kiti kabisa, Kenya iweze kupata kiongozi mwingine. Tunavyoongea sasa hivi Wakenya wameweza kumkataa kabisa dhidi ya gharama ya maisha hapa nchini. Wakenya wameweza kumkataa sababu ya taxes ambazo ziko juu sasa hivi, mpaka wa marafiki zake ambao ni wahubiri mapastas hapa nchini wameweza kuingia katika vita vya kuweza kumkataa. Wameweza kukashifu vitendo vya unyama ambavyo Bwana Ruto anaendeleza hapa nchini. Tunavyoongea sasa hivi kuna mhubiri mmoja ambaye ameweza kujitokeza na kuweza kumwambia Bwana Ruto anatumia kifua kuweza kuongoza, kwa sababu anatumia maafisa wa polisi kuweza kuwaua Wakenya. Karibu, hichi ndicho kituo chako nambari moja, tuweze kuzungumza na tuweze kuambiana ni ipi njia sawa, ni ipi ambayo ama ni yepi ambayo wahubiri hao wameweza kuzungumza. Jina langu ni Mr. Igoit. Nahisi kwamba unapitwa na mengi mtazamaji, iwapo haujaweza kupiga subscription, weza kujiandikisha kama mwanafamilia wa Kenyan Media. Cha msingi tu uweze kupiga subscription, uweze kubonyeza kengele, alafu uweze kulike video ikiwa ni yani, ukiweza kuguzwa kabisa unaweza ukaishare ili iweze kuwafikia watu wengi. Mtazamaji, karibu mtazamaji, nahisi kwamba ni wakati ambapo sasa Kenya inahitaji iweze kupata kiongozi mwingine. Pastor Ruto ama ukipenda Nabii Ruto jinsi ambavyo anaitwa, ameweza kukataliwa hadi na kanisa sasa hivi. Unajua Ruto aliweza kuteka nyoyo za wahubiri kipindi ambapo alikuwa anaenda na bag, kipindi ambapo alikuwa deputy, alikuwa anatafuta nyoyo za wahubiri, alikuwa anatembea kwa kanisa, mara unasikia ametoa milioni 10, mara milioni 5, mpaka unashangaa na hizi pesa anatoa wapi bwana eh? Mara anatembea na kikapu cha pesa. Sasa hivi wahubiri wameweza kujitokeza na kuweza kukashifu ule msimamo wa kutumia maafisa wa polisi kuelekea kwa utawala, yani kuelekea kwa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya unaoongozwa na Raila Amolo Odinga. Wahubiri wameweza kukashifu jinsi ambavyo utawala wa Bwana Ruto unawaua Wakenya ambao wanaandamana. Hatutaki tuweze kukula mengi. Angalia hapo mtazamaji, jinsi ambavyo mhubiri huyu ameweza kusema. Nyeri Archbishop Anthony Muheria has called for humane and a compassionate way of handling tension between the government and the opposition. Umeweza kuona ameweza kuitisha hutu. Huyu ni Pastor Anthony Muheria ameweza kuitisha hutu kipindi ambapo serikali inajaribu kuweza kutaguzana baina yake na wananchi ambao wanaandamana. Speaking to Citizen TV on Sunday live program, Muheria expressed the concern over President William Samoei Ruto's leadership, which he described as arrogant and imposing. Umeweza kuona Pastor ameweza kutumia maneno mazuri kabisa, arrogant and imposing. Mtu ambaye anatumia cheche za maneno arrogant, hataki kusikiliza watu kitu ambacho wanasema. Bwana Ruto ni arrogant, hataki kusikiliza wananchi wanasema nini, badala ya kuweza kuwasikiliza. Unajua, ingekuwa ni kiongozi ambaye anasikiliza kama Uhuru, wakati ambapo watu wameandamana siku moja mbili, ataketi chini aweze kusikiliza ni kipi ambacho hao Wakenya wanahitaji, lakini kwa sababu yeye ni arrogant, anatumia maafisa wa polisi kuweza kunyamazisha njaa ya Wakenya. Unanielewa mtazamaji? Nikiweza kunukuu Bwana Anthony Muheria aliweza kusema hivi, ambaye ni pastor: Leadership needs to be humane, empathetic, compassionate. Currently, the leaders is rough, insulting, arrogant and imposing. We are going into a very wrong leadership, which is why religious leaders want to talk. Pastor ameweza kusema kwamba, wacha nitumie sauti ya chini. Pastor ameweza kusema kwamba utawala ambao upo mamlakani unatumia nguvu zaidi, rough, unatumia maafisa wa polisi kuweza kuwakimbiza wananchi kipindi ambapo wanaandamana, kuweza kutaka ushuru kuweza kupunguzwa, kuweza kutaka gharama ya maisha hapa nchini iweze kupunguzwa. Pastor ameweza kusema kwamba utawala ambao upo mamlakani is insulting, unatumia matusi. Umeona wanatusi baba, umeona wanatusi Uhuru, rais mstaafu ambaye anapaswa kupewa heshima. Ndio maana unaona mhubiri ameweza kusema kwamba utawala ambao upo mamlakani ni wa matusi. Utawala ambao upo mamlakani ni arrogant, hausikilizi, unatumia maafisa wa polisi and imposing. We are going into a wrong leadership. Umeweza kusikia hayo ni maneno ya pasta, mtazamaji. And as opposition leader Raila Odinga is Azimio la Umoja wa Kenya coalition maintains that the anti-governmental protest which have led to the death of over a dozen people countrywide will continue this week. The Archbishop noted that a lack of humanity in how Kenyans handling political differences. Anasema kwamba kipindi ambapo muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya umeweza kushikilia kwamba maandamano yataendelea, anasema kwamba utu umeweza kukosekana jinsi ambavyo maafisa wa polisi wana handle wa Kenya. We have instrumentalized missiles and poverty and many times weaponized tragedy. When we see something that has gone wrong, we go out with our swords to find battleground to fight our opponents in a vicious, inhuman way. We need to recover our humanity, Muheria aliweza kusema. Wakenya ama serikali inapaswa kuweza kurudisha ule utu wa kitambo. Ni Muheria ameweza kusema, mtazamaji, si maneno yangu. Anasema kwamba si wakati mzuri, Kenya inapaswa kutumia vifaa vya kupigana, zana za kupigana. Umeweza kuona maafisa wa polisi wanawekewa risasi, wanaenda kupiga wananchi badala ya kuweza kuwaongoza, kuweza kuwa escort wananchi waweze kuandamana, alafu jioni waweze kurudi nyumbani. Imeweza kufika mpaka maandamano yameendelea hapa nchini, serikali inatumia zana za vita. Pasta ameweza kuona hapana, hii serikali hapana, inatumia vita, inatumia vita. According to the Archbishop, there is a need for the Kenya Kwanza administration to engage with members of the clergy for discussion on how to set a good leadership tone devoid of threats and supremacy battles. Yaani anasema kwamba utawala wa Zakayo ni wakati mzuri uweze kuzusha kiburi ama uweze kushusha kiburi, waweze waende wapatane na mapastors waweze kuzungumza jinsi ya kuweza kuongoza Kenya yetu. We want to talk about the style of leadership, supporting your agenda, but also that we are one family, and even though we think differently, we can sit down a family's failed and not solved by violence, hatred and insult. Umeweza kuona Bwana Muheria anamwambia Ruto, si wakati ambapo unatumia matusi kuweza kuleta Wakenya pamoja, haimaanishi eti kwamba uweze kutumia chuki. Ameweza kumwambia kanisa inahitajika iweze kuketi chini, waweze kuzungumza jinsi ya kuweza kuwaleta pamoja Wakenya. Umeweza kuona, we want to talk about the styles of leadership. Hiyo ndio anataka. We sit, chat, talk to one another with true listening, and then we concede and find compromise. Sometimes we may not agree, but We don't let that build bad manners. Umeweza kuona huyo ni pastor anasema hivyo. Inahitaji tuweze kuketi chini, tuweze kuzungumza, tuweze kuona ni ipi njia sawa ya kuweza kuongoza taifa letu. Si wakati ambapo unatumia zana za vita kuelekea kwa Wakenya ambao wanalalamika kwamba gharama ya maisha imeweza kukaa mbaya. Sijui mtazamaji tunapatana. Pastor anasema kwamba uongozi hauhitaji kiburi, hauhitaji kuweza kutumia rafu, kutumia zana za vita. Uongozi unahitaji uende polepole. Hayo ni maneno ya Pastor Anthony Muheria ameweza kusema mtazamaji, si maneno yangu tafadhali. Mtazamaji, sitaki tukule mambo mengi. Je, wewe umeweza kuchukuliaje haya maneno yake Pastor Anthony Muheria? Ameweza kusema kwamba utawala ambao upo mamlakani unatumia nguvu zaidi, unatumia maafisa wa polisi dhidi ya waandamanaji wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya. Pastor ameweza kuitisha serikali iweze kuketi chini na muungano wake Raila Odinga na muungano ama na Wakenya ambao wanalalamika. Si wakati mzuri wa kuweza kutumia zana za vita. Pastor ameweza kumwambia hata kama hatuelewani kipolitically, hata kama mimi for example mimi ni wa Azimio, wewe ni wa Kenya Kwanza, tunafaa kuketi chini tuweze kuona ni ipi njia sawa. Siasa isifanye watu wachukiane. Huyo ni pastor ameweza kusema. Wahubiri wameweza kukaa chini, wameweza kusema kwamba wewe unajificha kwa kanisa. Pastor Ruto unajificha kwa kanisa kile Jumapili ukidanganya Wakenya umeokoka, lakini yale ambayo unafanya weekdays unaua wao Wakenya. Hata inapaswa Bwana Ruto aache kwenda kanisa, aache kwenda kabisa kabisa. At least Uhuru Kenyatta was a listening person. Uhuru Kenyatta maandamano yangeandaliwa siku moja, na anaita Bwana Raila na kumwambia kuja tuzungumze ndugu yangu, tuone penye tatizo iko. Ruto anapaswa kujua kwamba Raila is not after a handshake. Raila is not after nusu mkate. Raila is after Kenyans lives. Anataka Wakenya waweze kupunguziwa gharama ya maisha, anataka Wakenya waweze kupunguziwa ushuru. Umeweza kuona mtazamaji? So sijui mtazamaji, wewe umeweza kuchukuliaje haya maneno ya Pastor Anthony Muheria? Wewe unaona pastor ameweza kunena vizuri ama ameweza kuegemea upande wa Azimio? Ingekuwa ni vizuri kabisa uweze kusema nasi mtazamaji, ili tuweze kupata mawazo yako. Unajua ni kusemezana hapa hivi, ni kuweza kusemezana talk show. Umeweza kuona mtazamaji? Alafu itakuwa umekosa kabisa mtazamaji iwapo hautaweza kupiga subscription, kwa sababu nahisi kwamba utakuwa unapitwa na mengi zaidi kipindi ambapo nayapakia na kuweza kuyaandaa. Jina langu ni Mr. Igoit, mimi ni kijana wako ambaye anajituma kabisa kuweza kuhakikisha kwamba nakusogezea matukio ambayo yanaendelea hapa nchini. Usicheze bali na rejea na mengi zaidi.